TanTrade na CTI wamekuja na hii idea kubwa kabisa ya kuandaa International Manufacturers Expo. Hii ni tukio la kwanza kabisa kufanyika hapa nchini ambapo utavutia nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanashiriki ili kuonesha ubunifu wao, kuonesha bidhaa zao, lakini pia sisi Watanzania kuonesha ubunifu na bidhaa tulizonazo. Tunaamini kabisa ni moja kati ya platforms ambazo itakuwa ni nzuri kabisa kuunganisha kati ya private sector na public sector, kuhakikisha kwamba wanaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu wazalishaji hapa nchini na wa kimataifa. Aidha, katika maonesho hayo ambayo tunayategemea kwamba yatafanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 Oktoba mwaka 2023, yatavutia watembeleaji mbalimbali. Maonesho haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na nitumie fursa hii kuhamasisha wale wenye viwanda wote hapa nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya maonesho haya ambayo ni maonesho ya kwanza katika nchi yetu.
Tumeingia katika ushindani duniani. Sasa unapoingia kwenye ushindani duniani hasa wa viwanda, basi kuna haja ya kujitangaza, hasa kuonyesha bidhaa zile ambazo unazizalisha. Kwa hiyo maonesho haya yatatoa nafasi hiyo, viwanda vyetu vitakuja, vitaonyesha kile ninachofanya. Lakini kwa upande mwingine pia tutapata viwanda vya kutoka nje, na hili ni muhimu sana kwa viwanda vyetu. Duniani lazima uweze kushindana, na unashindana kwa kumwangalia mwenzio anafanya nini. Kwa hiyo itakuwa nafasi kubwa sana kwa viwanda vyetu kuangalia wenzetu wanafanya nini. Tutakuwa mle ndani na wenzetu sasa ambao wanasaidia uwekezaji nchini, TIC kama tulivyosema, lakini pia vyombo vyetu TBS, BRELA. Kwa hiyo watakuwemo kwenye maonyesho na watakuwa ni wana nafasi kubwa sana kwenye yale maonyesho, kwa sababu watapata nafasi ya kuelezea nini kinatarajiwa kufanyika nchini ili mtu uje. Kila sekta ya viwanda itakuwemo, hakuna sekta ambayo itakuwemo, na ni sekta ni nyingi zitakuwemo. Kwa hiyo tutafaidika, na kama kawaida maonyesho haya yatasaidia tufanye vizuri zaidi, maonyesho hayakuja na kadhalika.
Kupitia maonyesho haya kwetu sisi watakuwa wameturahisishia kutuletea wale wawekezaji tarajiwa nyumbani. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kupitia jukwaa hili tutaweza kukutana na wawekezaji ambao tayari wanafanya biashara zao mbalimbali au ambao watakuwa wanakuja kufanya maonyesho kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo sisi kwetu sisi wao ni wawekezaji tarajiwa. Kwa hiyo tutaweza kupata fursa ya kuzungumza nao na kuwaonyesha maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kufanya uwekezaji wao nchini. Lakini zaidi ya hayo, kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji pia kinatoa huduma zile za kuwasaidia wawekezaji hao kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali. Na hivi karibuni tumeshaanza kuandikisha wawekezaji, yani wale wanaopata leseni na vibali kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji wale kupata taarifa za uwekezaji, fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia namna ya kupata usaidizi wa kuweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji nchini.